Mradi huu wa ULGSP ni jitihada na kazi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuziboresha halmashauri 18 Tanzania. Wananchi wa Njombe wameshirikishwaje katika kuibua mradi huu?
Mimi nimeingia hapa stendi toka asubuhi nikiwa msafi. Nimeona najikubali. Lakini mpaka sasa hivi napigwa vumbi. Mimi maisha haya nayakataa. Sasa kama ni mwenyekiti wa stendi hapa, wakurugenzi hapa na wasimamizi, ili swala wakiwa waliangalie upya. Kama tunahamisha tuhamishe. Sometimes mtu umekutana na abiria unamuuliza unaenda wapi? Abiria anaweza kaisikia vile unamdanganya, maana jinsi venye mkuja asubuhi na ulivyokutana ni tofauti. Umepigwa na vumbi, mwisho wa siku abiria kuamini, wakati wa mvua ndo balaa. Hiyo wewe hujavaa buti, hujavaa nini, lazima unachunga ng'ombe. Zizi li hapa. Naongea nimekaa Njombe miaka 18. Sisimuliwi na mtu, nashinda hapa, sijatunga, sijafanyaje. Kikweli naumiza. Ikitokea stendi mpya itakuwa na manufaa mazuri na tutapongoza viongozi watatusaidia. Tunafurahi ije, hata kesho ije stendi mpya. Mimi nafsi yangu zaidi ya kuwaombea sina la kusema kwa sababu tunashukuru. Maanake hatukutegemea, tushailiwa mara kuliwa, tumeahidiwa mara inaumiza. Matope sisi, vumbi halali yetu, manyanyaso sisi. Kwa hiyo tunasema kama hawa watu wa Mungu wametokea, wanatutoa hapa, wanatupeleka kule, tunaombea.
Kero za hapa stendi mkoa wa Njombe, stendi yetu ni mbaya, kwanza ni mbaya kwa ufupi. Msimu kama huu vumbi, na msimu wa mvua kuna tope sana, unakuta hata kuna mabonde mabonde. Pili, kwa tunaomba tusaidie kutengeneza hapa radi hapa tumetengenezea kule stendi ambayo itakuwa stendi kuu ambayo itahamishiwa kwenda stendi kuu, na naipokea nasubiria kwa mikono miwili. Tumeipokea kwa mikono miwili, tunamshukuru tu Mungu atuongoze, atusaidie, atie nguvu wakandarasi pamoja na wakuu wote wanaoweza kutengeneza.
Moja, stendi hii ambayo tunayo mpaka saizi, kiangazi kama hivi, shida vumbi, stendi na mashimo, sehemu ya kuingilia magari yanakata hadi spiringi, ndio shida ambayo tulikuwa tunaipata. Halafu kwa kifuku hii stendi ilikuwa na matope sana. Stendi haitamaniki, mtu akiingia anamwambia ndio stendi ya mkoa wa Njombe, hawezi kuamini. Yani kwanza ilikuwa ni aibu. Stendi ni matope, yani kama tupo shambani. Watu wanakuja na mabuti, tunavaa mabuti stendi. Unaambia mtu anafanya kwenye ofisi ya Superfeo, amevaa mabuti hadi humu kama ipo shambani. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza hata serikali, ofisi ya Rais, watumalizie tu stendi ile, tuhamie ile stendi mpya. Tumeipokea ni kwa mikono miwili. Kwanza tunasema asante. Tunashukuru sana, uongozi upo. Rais anafanya kazi vizuri.
Jambo la kwanza tunashukuru kwa stendi, kwa serikali kwa kuchukua jukumu la kuweza kutengenezea stendi mpya. Nafikiri kitu cha kwanza hapa tulipo, mimi nishakuwa natambua kwamba hii kwanza sio stendi. Unaelewa? Ili ni kama eneo ambalo kwa limetengenezwa kwa ajili ya kuweza kuegesha tu magari. Hapa tulipo sasa nafikiri ni kiangazi. Mngeweza kuja kifuko, mngeweza kujua kwamba hata gani tunaweza kuwa napata hapa. Hii kifuko inageuza kama, yani inageuka kama ghala vile. Kwa hiyo kiasi kwamba unafika sehemu kwamba hata ukishuka hiyo kiatu hicho kwa umevaa kinakuwa kinachafuka. Kwa hiyo sio stendi. Kwa hiyo nachoomba mimi kwa serikali kwamba wajitahidi watengeneze ile stendi kule juu. Kidogo inaweza kutusaidia. Tena sio kidogo, nadhani inaweza kutusaidia sana kwa sababu ukijaribu kuangalia chini kwanza wameweka nani vigae. Kwa hiyo ina maana ina uwezo wa kutufanya sisi tukawa tuna munkari kuweza kufanya kazi kama stendi kama stendi. Yaani ushauri wangu mimi sio mimi, nafikiri hata wote. Kitu kizuri kishatengenezwa kila mmoja anajua hiki kitu kizuri. Wadau hapa stendi wanatamani kuwa na stendi nzuri kama hizo wanazo wenzetu. Nafikiri stendi ikishakuwa nzuri kila mmoja kwanza atakuwa mlinzi wa wenzie, kwa sababu hapa hapa tulipo kwamba tayari kuna kamati za ulinzi ambazo zimetengenezwa za kuweza ya kulinda stendi kama tuliokuwa nayo. Kwa hiyo tukishahamia kule stendi, maana ikishakuwa nzuri zaidi, kila mmoja atakuwa na uchungu na ile stendi.
Mradi wa stendi utakuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi wa Njombe, kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi hakuna stendi, hakuna sehemu utaita stendi, ila kuna sehemu tu ambayo magari yanaingia ingia na kuacha abiria kwa sababu ya sifa ya stendi na miundombinu ya stendi na eneo linalotakiwa kwa ajili ya stendi. Kwa hiyo kwa eneo lile lililopo ni kubwa na ni stendi ni kubwa, ita accommodate, itachukua watu wengi, si magari tu peke yake. Tunajua katika stendi kuna shughuli nyingi ambazo zitazaliwa pale, ndio maana tumeweka hadi sehemu ya maduka. Kwa hapo wananchi bado watafaidika sehemu ya kufanyia biashara. Lakini pia baada ya serikali kuwezesha hii barabara ya Songea Mtwara, magari yamekuwa mengi sana yanapita katika njia hii, yanaenda Dar es Salaam lakini pia yanaenda Mtwara. Sasa kwa kupata stendi kubwa itawezesha magari haya kuweza kuingia katika stendi ambayo ina ina viwango. Lakini pia tuna encourage pia watu wenye mabasi wengine ambao labda walikuwa wanaogopa kupita Songea kwa sababu hakuna facility kama stendi. Uwepo wao bado tutaongeza magari, lakini pia tutaongeza sasa unafuu wa maisha kwa wananchi kwa sababu watakuwa na uhakika wa kusafiri wakati wote. Lakini pia hata usalama wa magari utakuwepo. Stendi yetu tumejenga ni nzuri, ina security ya kutosha, kutakuwa na kituo cha polisi, kuna fence, kwa hiyo tunatarajia hata watu hawataogopa sasa kupaki magari yao ya gharama yoyote kwa sababu ya ubora wa stendi.
Halmashauri ya Mji Njombe inatekeleza mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi ambacho kitatoa huduma ya usafirishaji katika mkoa wa Njombe. Na hii inapelekea kutokana na ongezeko la idadi ya watu ambao linakuwa kwa kasi, shughuli za uchumi zimekuwa zikiongezeka kila siku. Itaweza pia kukidhi vibanda mbalimbali vya biashara ambavyo vitasaidia kuongeza mapato ya halmashauri, na hivyo halmashauri itaweza kujitegemea kifedha na kuweza kuchangia katika miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo kuchangia fedha za uendeshaji na maboresho ya miradi ambayo ilikwisha jengwa na wahisani au na serikali kuu. Kwa kuwa mradi huu utaweza kujenga vibanda vingi vya biashara, hivyo wakazi wa Njombe watajipatia maeneo ya kufanyia biashara zao pale, ikiwemo biashara za maduka, biashara za usafirishaji, mabasi yataongezeka, lakini pia madereva taksi wataongezeka, bodaboda.
Ili kuendelea kupambana na umaskini,
Kwa hiyo mradi huu utagusa nyanja mbalimbali ikiwemo huduma za chakula. Hata wakulima
ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi.
watapata huduma nzuri ya kusafirisha mazao yao kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Hapa tulipo tupo katika eneo ambalo inajengwa stendi kubwa ya kisasa ambayo itakuwa ni mkombozi kabisa wa halmashauri hii ya mji wa Njombe, ambayo ilikuwa na stendi ndogo ambayo haikidhi mahitaji ya mji huu wa Njombe. Stendi hii itakapokamilika itakuwa ni ukombozi mkubwa kwao, kwani stendi hii ni kubwa na ina uwezo wa kuchukua mabasi ambayo yanaweza yakalala kwa mara moja, mabasi takriban 80, na inaweza ikachukua pia hizi magari madogo takriban 60. Itakuwa pia na sehemu ya kupaki taksi na pia ina sehemu za maduka takriban maduka 72 yatakuwa eneo hili. Tunaamini sasa wale wafanyabiashara watapata nafasi kubwa zaidi ya kufanya shughuli zao za kibiashara. Stendi hii pia itakuwa na sehemu ya kuwaweka wafanyabiashara ndogo ndogo pamoja na mamalishe. Itakuwa pia na sehemu za restaurant ambazo wale wasafiri wanaokuja na watoa huduma wapo watapata sehemu ya kula na sehemu ya kupumzika. Hakika stendi hii ni mkombozi mkubwa sana kwa halmashauri ya mji wa Njombe. Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa ULGSP inaendelea kuboresha miundombinu katika maeneo mbalimbali ya halmashauri mbalimbali na mamlaka za serikali za mitaa. Hakika imefanya kazi kubwa sana kuleta huduma karibu na jamii. Kama mnavyoona, jamii inayozunguka hapa sasa itanufaika na pia halmashauri yenyewe ya mji itanufaika, kwani wanatarajia kupata mapato mengi sana kupitia stendi hii. Awali stendi ile ya zamani takriban walikuwa wakikusanya kama milioni 6 mpaka 8 kwa mwezi, lakini kwa stendi hii sasa wanatarajia kupata hata zaidi ya mara 10 ya kile ambacho wanakusanya sasa. Hakika kupitia mradi huu wa ULGSP umeleta maendeleo na ukombozi mkubwa sana katika halmashauri mbalimbali ambazo zinatekeleza mradi huu wa ULGSP.